Chemba. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye ametuma salamu za rambirambi kwa wanahabari wote kufuatia kifo cha ghafla cha aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Njombe na mwanahabari nguli hapa nchini Sarah Dumba.
Katika salamu hizo, Waziri Nnauye amemwelezea marehemu Sarah Dumba kama mwanahabari wa kuigwa na mfano kwa vijana walioko kwenye tasnia ya habari. Tupate taarifa kamili kutoka kwa mwandishi wetu Fatuma Matulanga.
Akimwelezea marehemu Sarah Dumba, Waziri Nape Nnauye amesema alikuwa kiongozi mwenye uzalendo wa kweli na mwadilifu na atakumbukwa kwa mchango wake kwenye tasnia ya habari nchini. Kwa upande wake, Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Profesa Elisante Ole Gabriel, naye ametuma salamu za rambirambi kwa ndugu, jamaa, marafiki na wanahabari wote kwa kuondokewa na hazina hiyo muhimu kwenye fani ya habari nchini. Katika hatua nyingine, Mkurugenzi Mkuu wa Shirika la Utangazaji Tanzania TBC, Dr. Ayub Rioba anawatumia salamu za rambirambi Mkuu wa Mkoa wa Njombe Dr. Rehema Nchimbi, ndugu, jamaa na marafiki kufuatia kifo hicho cha ghafla cha mkuu wa wilaya ya Njombe marehemu Sarah Dumba. Mkurugenzi mkuu ameeleza kushtushwa na taarifa za kifo cha ghafla cha marehemu Sarah Dumba ambaye alikuwa mwanahabari mkongwe na mahiri katika tasnia ya habari. Ameeleza kuwa imempoteza mtu muhimu ambaye mchango wake ulikuwa bado unahitajika. Marehemu Sarah Dumba atakumbukwa kwa utendaji wake hodari wa kazi. Aliipenda kazi yake kwa dhati na alikuwa mwalimu kwa wenzake. Hakuwa mchoyo wa kuwafundisha wanataaluma wapya na siku zote aliipenda kazi yake ifanyike kwa usahihi na umakini mkubwa. Marehemu alizaliwa tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 1956 huko Kisarawe mkoani Pwani na aliajiriwa na iliyokuwa Redio Tanzania Dar es Salaam RTD mwaka 1974 kama program assistant daraja la tatu na kuendelea hadi ilipoungana na iliyokuwa televisheni ya taifa TVT mwaka 2004 na kuunda taasisi ya utangazaji Tanzania TUT katika wadhifa wa mkuu wa kanda. Jumla ya utumishi wake katika habari ni miaka 32. Tarehe 30 Julai 2006 aliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kilindi mkoani Tanga na baadaye kuhamishiwa wilaya ya Njombe ndipo umauti ulipomfika. Na tujikumbushe moja ya kazi alizowahi kufanya marehemu Sarah Dumba alipokuwa Radio Tanzania Dar es Salaam.
Asante, asante sana Abdalla Mlawa kutoka studio zetu Nyerere Road, Dar es Salaam. Ama zungumza nanyi wakati huu ni mimi Sarah Dumba kwa niaba ya wenzangu, mtangazaji mwenzangu Giveness Aswile, kadhalika tunao mafundi wa mitambo hapa Shabani Sungura, Bonaventure Komba, Hassan Mwakasendo, Joseph Kanyeto. Tunawakaribisha katika kuwaletea maelezo ya moja kwa moja ya uzinduzi wa kitaifa wa kampeni ya kuelimisha umma kuhusu mpango wa kukuza uchumi na kupunguza umaskini MKUKUTA.
Mwenyezi Mungu aiweke roho ya Sarah mahala pema peponi.
Maji hiyo ni sauti ya marehemu Sarah Dumba enzi za uhai wake, na leo hii basi ameagwa kule Njombe na anatarajiwa kuzikwa hapo kesho hapa jijini Dar es Salaam.